Okay. Kuna mambo kadhaa ambayo ninapenda niyaongee kwa lugha nyepesi tu, lugha ambayo hata mtu mjinga anaweza kunielewa. So unaona kwenye gharika ya Nuhu, Mungu aliangamiza watu na maji. Na baada ya maangamizo yale ya gharika ya Nuhu, mizoga mingi ilibaki juu ya uso wa nchi. Ile mizoga ilibaki ikioza pole pole. Unajua mizoga haikuoza mara moja na ikaisha. Na ninaposema mizoga namaanisha mizoga ya wanyama, mizoga ya binadamu, mizoga ya kila kitu. Ilitapakaa ya samaki na viumbe vinginevyo vyote. Ilikuwa imetapakaa juu ya uso wa nchi. Kwa ule uozo wote Nuhu aliuexperience kwa muda mrefu sana ukiendelea kunuka juu ya uso wa nchi. Na hali hiyo ndio ilimpelekea Nuhu akachipukia kuwa mlevi, akaanza kunywa pombe ili angalau aweze kupata usingizi na kulala. Sasa ile hali ya Nuhu kuteseka na harufu ya mizoga kwa muda mrefu ndio iliyomfanya Mungu akagairi, akasema sitawaangamiza wanadamu tena kwa maji. Kwa nini? Kwa sababu maji hayaangamizi na kuondoa na kumaliza kabisa masalia. Maji yanaua ni kweli, lakini yanaacha mabaki juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo dunia ya sasa au kizazi kilichofuata baada ya gharika ya Nuhu, Mungu amekiweka akiba kwa moto, kwamba moto ndio silaha pekee inayoangamiza bila kusaza mabaki. Mnielewe vizuri. Kwa hiyo unaposikia moto wa Jehanamu, moto wa Jehanamu au hellfire, ati si kutakuwa na moto wa watu wataogelea milele na milele wakiungua ndani ya huo moto. Hapana. Moto wa milele maana yake ni moto unaounguza, na huo moto hauachi, hausazi. Muwako wake ni muwako mkali. Kutumia neno la hellfire ni kuashiria kwamba moto wake ni moto unaowaka na haukomi. Kwa sababu moto unapochoma kitu na moto, unapokitupia kitu kwenye moto, mambo mawili yanaweza kutokea. Either moto uzimike ushinde kukichoma kile kitu, au kile kitu kichomwe kiteketee na moto uendelee kubaki unawaka. Kwa hiyo unaposikia huu ni moto wa milele unaowaka milele na milele, maana yake ni kwamba haijalishi mizoga ya watu itakaotupwa ndani yake. Hata tungekuwa bilioni 7 duniani tunaenda kwenye moto, hata tungekuwa bilioni 8, hata mngekuwa bilioni 9, hata mngekuwa bilioni 10, bado hamwezi, ule moto hauwezi kushindwa kuchoma na kuwasaga tiki tiki na ukabaki moto unawaka. Nitarudia, unaitwa moto wa milele kwa sababu ni moto ambao ukichoma kitu hausazi. Kumbuka, moto unaweza kutupia kitu kiuchome moto na kile kitu kikaishia kuuzima moto, kwa sababu hicho kitu kwa ni kubwa kuliko moto. Kwa hiyo moto ukashindwa kuwaka. Sasa huu moto unaitwa ni moto wa milele, maana yake ni moto usiozimika, ikiashiria kwamba chochote ambacho moto huo kitatupiwa kiuteketeze hautakiacha. Ndio maana kuitwa moto wa milele. Lakini haina maana kwamba ati huo moto ni moto ambao unawaka milele na milele na watu watakaotupwa ndani yake humo watakuwa wakipiga mbizi. Hapana, ni kuashiria huo moto ni moto usiozimika. Ni kuashiria huo ni moto ambao hauwezi kuzimwa na mizoga ya watu kutupwa ndani yake. Now, twende point ya pili. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 14, utagundua Mungu anaelezea namna ambavyo watu wataangamizwa siku ya hukumu na mizoga yao itakuwa mingi. Imagine hii dunia ina watu bilioni 8, bilioni 7 sasa hivi, inakuwa bilioni 8, bilioni 9 nadhani. Waje wauawe hawa watu wote humu duniani. Biblia inasema kwamba hapata kuwa na mtu wa kuzika, hapata kuwa na msiba, wala hawatakuwa na mazishi. Kwa hiyo ina maana mizoga yao itatapakaa juu ya uso wa nchi. Sasa hii mizoga ikitapakaa juu ya uso wa nchi, nani anaizika? Let's say wateule wa Mungu tutakaobakia sisi, watakaosalia, tutakaofanikiwa kutoboa kwenye ile hukumu, kwa sababu tunajua maagizo yanasemaje, kwamba hukumu ikianza tutulie mahali tulipo. Sasa sisi ambao tunajua ngoma itakuwaje, wasiojua ni wengi, mabilioni ya Wapentekoste wengi hata hawajui itakuwaje mwisho wa dunia, they don't know, wanangojea kunyakuliwa waende mbinguni. Kwa hiyo ina maana that means watakufa mabilioni ya watu duniani, 7 to 8 billion. Maybe dunia nzima hii tunaweza tukapona watu labda watu 50 au 20 au 10, I don't know. I don't know. Siwezi kusemea wangapi watapona kwa sababu Isaya mwenyewe alifika mahali akasema kwamba Bwana, nimesalia nabii mimi peke yangu tu, ninaye kuabudu wewe, wengine hakuna. Kaambia wewe, kaambia Isaya, nani wewe Elia, usijimwamba fai hapa.
Nimejisazia manabii 400 wasiopiga goti kwa bahari. Eliya alikuwa anafikiri yuko peke yake, kumbe wako 400. Kwa hata mimi naweza kuwa nadhani mimi peke yangu najua hii elimu, lakini kumbe kuna maelfu ya wengine wengi wanaojua habari ya ufalme wa Mungu na wanajiandaa nayo. Kwa hiyo watakaopona ni wachache ukilinganisha na population ya wanadamu walioko duniani leo. Ni wachache sana. Kwa hiyo ina maana hakuna kitu kinaweza kuifuta mizoga yao juu, kwa sababu hakuna wa kuwazika, hamna mazishi yatakayofanyika. Kwa hiyo moto ndio kitu pekee kitakachokuja kuchoma ile mizoga yao yote na kuigeuza kuwa majivu. Kwa huu moto wa milele unaozungumzwa hapa ni moto ambao mizoga ya watu bilioni 7 haiwezi kuuzima, kwa sababu ni moto unatoka kwa Mungu mwenyewe. Na watu wa kwanza kuonja huu moto wa milele ni watu wa Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora walinyeshewa hiyo mvua ya moto. Inasema kabisa, ukisoma vizuri ile sura ya 19 ya kitabu cha Mwanzo, inasema hivi: kisha ikanyesha mvua ya moto kutoka mbinguni kwa Mungu. Ikanyesha mvua ya moto. Sasa hebu kaulize, hiyo mvua ileta mafuriko Sodoma na Gomora? Kulitokea mafuriko ya moto, mvua ya moto? Maanake ilinyesha mvua ya moto nyingi Sodoma na Gomora. Biblia ndio inavyosema. Nuhu na mke wake wakati wanakimbia kuelekea miji ya jirani, wakaanza kusikia radi zinapiga. Radi ni ishara kwamba mvua inataka kunyesha. The question is, hiyo mvua ya moto iliponyesha kulitokea mafuriko ya mvua ya moto? Kulitokea mafuriko ya moto? Kwa hiyo msiwe na akili ya kwamba mkisikia ziwa la moto mnaasumu ni ziwa kama lenye maji, kwa yale maji yanakuwa ni moto, alafu watu wanaogelea ndani yake. No, lazima muondoe hiyo mentality. Hakutakuwa na bahari wala ziwa wala mto wala mfereji wa moto. Ule moto utashuka mara moja, utawaangamiza watenda dhambi, utawachoma na kuwateketeza tikitiki, and that's it. Na hautashuka eti wote ujae dunia nzima. No, no, no. Utakuwa unachoma mahali mizoga ilipo. Yaani ule moto utakuwa unashuka tu, vap, unaunguza, unapoteza, vap, unaunguza, unapoteza, vap, unaunguza, unapoteza. That's it. Kwa hiyo habari ya moto wa milele, wasiwaambie mtu kwamba kutakuwa na libwawa, kutakuwa na liziwa, kutakuwa na lidimbwi. Ni lugha tu ya maneno hiyo. Ni kama vile anavyosema ikanyesha, ikanyesha mvua ya moto. Mvua. Sasa mvua ni maji. Sasa kuna mvua ya moto ndio ikoje hiyo mvua ya moto? Kwa hiyo ile mvua iliyonyesha Sodoma na Gomora haikuwa mvua eti ya matone matone, to, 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 no. Ilikuwa ni moto unashuka tu, vup, unawaunguza watu, vup, unawachoma watu, vup, unachoma watu, wakafa wote. So this is what will happen. Mizoga itakuwa mingi juu ya uso wa nchi, na kwa sababu ya wingi wa mizoga hiyo, Mungu atalazimika kuichoma moto ili isiozee juu ya uso wa nchi na kututesa sisi. Itakuwa tumebaki kusikia harufu ya maiti za watu, kwa sababu binadamu maiti yake inanuka sana. Huo ndio moto wa milele. Mnisikie wana Mungu na mnielewe, hakutakuwapo na ziwa wala bahari ya moto wa milele.